Asikutishe mwanadamu kwa lolote analolifanya, kwa sababu Mungu anao mpango kwenye maisha yako na hata uacha. Inawezekana wakakusema maneno haya na yale, wewe jua Mungu ana mpango na wewe. Ukilisikia hilo usirudishe neno. Ukisikia neno baya sema Mungu akubariki. Usilani, bali kinywa chako kiseme baraka wakati wote. Kila wakati unayekutana naye mkumbushe kuwa Mungu anakupenda na wewe muonyeshe upendo, kwa sababu umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa katika maisha yetu tuna wajibu. Wajibu wa kwanza ni kumfanya kila uliye naye awe mwenye furaha. Wewe uko hapa kama mshirika wa kanisa hili, uwepo wako wafanye washirika wengine wawe wenye furaha wakati wote. Uwape sababu watu wote walio kwenye kanisa na nje ya kanisa hili wawe na sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili yako. Waseme mioyoni mwao kwa sababu yako, jina la Bwana lihimidiwe. Inaweza ikatokea mtu mahali fulani anataka kukuletea makwazo, mvumilie, kwa sababu hata Mungu anao wanaomkwaza, lakini hajawahi kuwanyima mvua, amewapa hata wao. Hata kama anatokea mtu anakutesa, anakuibulia maneno ya uongo, usihangaike nayo. Mwambie katika chuki zao Mungu ana mpango na wewe. Unajua, katikati ya chuki ya ndugu wa Yusufu, Mungu alikuwa na mpango humo humo ndani ya chuki zao. Katika biashara ya kumuuza Yusufu, humo humo kwenye hiyo biashara Mungu alikuwa na mpango. Hata alivyopelekwa gerezani, Yusufu angeonekana ni mtu amevunjika moyo. Kwanza ameuzwa kwa kuonewa, ndugu zake wamemchukia bila sababu, wamemuuza ugenini akawe mtumwa, na amefika huko mke wa Potifa anataka kumfanya kuwa mnavyofahamu. Baadaye ameamua kukimbia, amekamatwa, amefungwa magereza, amekuwa mfungwa, amenyolewa nywele, amevaa uniform za magereza. Ndani ya chuki hizo Mungu bado anao mpango, anaendelea kuwa nao.